Katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Amegusia maisha yake baada ya kustaafu. Kwa sababu hiyo, sidhani kama kuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kumwelezea vizuri zaidi Mzee Mkapa kuliko alivyojielezea mwenyewe katika kitabu chake. Hata hivyo, pamoja na ukweli huo, naomba mniruhusu nami leo japo kwa ufupi nieleze baadhi ya mambo ninayoyafahamu kuhusu Mzee Mkapa. Na katika hilo nitajikita zaidi katika kueleza mchango au mafanikio ya Mzee Mkapa wakati akiwa rais na pia baada ya kutoka madarakani. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, ni ukweli usiopingika kuwa nchi yetu, bara la Afrika na dunia imepoteza hazina kubwa sana kwa kuondokewa na Mzee Mkapa. Hii ni kwa sababu marehemu Mzee Mkapa alikuwa kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mwenye msimamo usioyumbishwa, mzalendo kwa taifa lake, mwanadiplomasia nguli na pia mpenda amani, umoja na mshikamano. Kama sote tunavyofahamu, Mzee Mkapa alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuongoza nchi yetu mwaka 1995 katika uchaguzi wa kwanza uliohusisha vyama vingi baada ya mfumo huo kurejeshwa nchini mwaka 1992. Hii ina maana kuwa Mzee Mkapa ni baba wa demokrasia nchini. Kwa msingi huo, katika kipindi chote cha uongozi wake alijitahidi sana kuimarisha msingi wa demokrasia nchini, lakini hasa demokrasia yenye lengo la kuiletea maendeleo nchi yetu. Hata utaratibu wa sasa wa utoaji ruzuku kwa vyama vya siasa ulianza wakati wa uongozi wake. Aidha, Mzee Mkapa wakati wa uongozi wake aliweka mkazo mkubwa sana kwenye masuala ya utawala bora. Yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuanzisha wizara maalum ya kushughulikia masuala ya utawala bora. Lakini zaidi ya hapo, itakumbukwa kuwa mara tu baada ya kuingia madarakani, Mzee Mkapa aliahidi kwamba serikali yake ingejengwa katika misingi ya ukweli na uwazi, na kwamba asingekuwa na huruma na watoaji ama wala rushwa. Na kweli kama alivyoahidi, mwanzoni tu mwa uongozi wake aliunda tume ya Warioba ili kukusanya maoni kuhusu hali ya rushwa nchini, na pia alianzisha taasisi ya kuzuia rushwa, yaani TAKUKURU au PCB, ambayo sasa inaitwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana Rushwa TAKUKURU au PCCB. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, ukiachilia mbali masuala hayo ya demokrasia na utawala bora, unaweza kusema kwenye kila sekta Mzee Mkapa alitoa mchango wake. Hata kwenye michezo na sanaa alitoa mchango. Tena nasikia alikuwa ni mshabiki mkubwa wa Yanga, ingawa sikuwahi kumsikia akisema hilo hadharani. Mzee Kikwete hapa anasema ni kweli, kwa sababu hata Kikwete naye ni Yanga. Sifahamu Mzee Mwinyi yeye ni timu gani. Hata hivyo, najua Watanzania hawatamsahau Mzee Mkapa kwa kuwajengea uwanja mkubwa wa michezo tunauona mbele yetu. Kwa sasa wengi wanataka uwanja ule uitwe uwanja wa Mkapa au Mkapa Stadium. Ninajua Mzee Mkapa hakupenda sana vitu viitwe kwa jina lake, lakini kwa sababu message nimezipata nyingi na kwa sababu sasa hawezi akaniadhibu chochote, yeye amelala hapo, basi natamka uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium.
Ili tuweze kumwenzi na kumkumbuka kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kuendeleza masilahi ya michezo katika taifa letu. Lakini kama mtakavyokumbuka, alimteua Rais mstaafu Mzee Kikwete kuwa waziri wa mambo ya nje kwa miaka 10, ambaye baadaye ndiye aliyekuja kurithi nafasi yake ya urais. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa akimwandaa kuwa rais. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha kuibuliwa kwa Kikwete kuibuliwa na Mkapa. Lakini kama mnavyofahamu, yeye pia ndiye aliyemuibua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Shein mwaka 2001 kufuatia kifo cha aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. Omar Ali Juma. Na yeye pia ndiye aliyemuibua Dr. Hussein Mwinyi, kwanza kwa kumteua kuwa naibu waziri wa afya na kisha mwenyekiti wa taasisi ya Mkapa. Kama mnavyofahamu, Dr. Hussein Mwinyi hivi sasa ni mgombea wa urais Zanzibar. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, nimejitahidi kueleza kwa ufupi baadhi ya mambo ambayo Mzee Mkapa ameifanyia nchi yetu na ameyafanyia bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Hata hivyo, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kusema chochote kuhusu mambo makubwa ambayo Mzee Mkapa amenifanyia mimi binafsi. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, bila Mzee Mkapa huenda mimi nisingekuwa hapa nilipo. Itoshe tu kusema Mzee Mkapa ni shujaa wangu na ni mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Hata nilipopatwa na shida ama kupambana na changamoto mbalimbali, Mzee Mkapa hakuniacha. Hakuniacha kamwe, hakutaka nianguke. Alinilea kama mtoto wake. Saa nyingine machozi huwa yanakuja, lakini hata Mkapa Kikwete nilimuona analia siku ile. Kwa hiyo msinishangae mimi. Na Kikwete ni kanari, lakini naye aliyatoa machozi. Kwa hiyo msinishangae shangae sana. Unajua kifo saa nyingine huwezi ukakivumilia. Lakini niseme kweli, Mzee Mkapa alinilea kama mtoto wake, na anasema kweli wakati wote alikuwa akinionyesha upendo mkubwa sana. Hivyo basi kuondoka kwake ni pigo kubwa kwangu.
Mwili huu utaanza safari ya kuelekea Lupaso, Masasi, mkoani Mtwara, kijiji alikozaliwa Mzee Benjamin William Mkapa, kwa shughuli za maziko. Picha yenye kumbukumbu muhimu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimshukuru Rais wa awamu ya tatu, Rais wa awamu ya nne, kumradhi, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi mbalimbali akiwaaga kuondoka katika uwanja huu.
Kwa ajili ya wengi, nenda salama baba. Baba, kama sio juhudi zako Mkapa, jengo jipya la bunge Dodoma tungelipata wapi? Na kama sio juhudi zako Mkapa, na uwanja wa Taifa nao tungeupata wapi? Na kama sio juhudi zako.
Asante, asante Harmonize. Na sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anaondoka, na baada ya hapo atafuatiwa na waheshimiwa marais. Wakati huo huo, naomba nitoe utaratibu wa viongozi wetu wakuu ambao watatoa heshima za mwisho kwa siku hii ya leo kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Baada ya kundi hili la kwanza, watakaofuata Ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Atafuatiwa na Mheshimiwa Aman Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, na baadaye watafuatia viongozi wakuu wa nje na wawakilishi wao. Harmonize.
Amen. Amen. Baba nenda, nenda salama, tutakukumbuka sana. Tunakushukuru kwa yote mazuri ulotufanyia. Safari ni yetu sote, leo mwenzetu unatangulia. Nenda, nenda salama, tutaonana kesho kiama. Poleni ndugu na jamaa, muziki unaiacha alama. Mungu Baba wa mbinguni alotoa ndo ametwaa. Unatuacha na huzuni, tumeshikwa na butwaa, kukupoteza kipenzi cha wengi, ulopambana kwa ajili ya wengi. Oh Mkapa baba, oh Mkapa, na kama sio juhudi zako Mkapa, jengo jipya Dodoma la bunge tungelipata wapi? Na kama sio juhudi zako Mkapa, na uwanja wa Mkapa tungeupata wapi? Na kama sio juhudi zako wewe baba, na daraja la Mkapa tungelipata wapi? Tuseme amen. Oh amen. Amen. Shukuriwe aliye juu Muumba. Amen. Nenda salama baba.
Asante, asante Harmonize. Baada ya Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi kuondoka, anayeondoka sasa ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, na atakayefuata sasa kama nilivyotangaza hapo awali ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na baadaye viongozi wawakilishi kutoka nchi marafiki. Naomba maafisa itifaki, na kwa matangazo mliopewa awali, tutakayekuwa naye ni Mheshimiwa General Alain Guillaume Bunyoni, Waziri Mkuu wa Burundi, ambaye anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa General Evariste Ndayishimiye. Naomba mwakilishi huyo pia aandaliwe na kuja sehemu ya kutoa heshima ya mwisho. Lakini pia baada ya hapo naomba waheshimiwa mabalozi ambao wanaziwakilisha nchi zao na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa pia waongozwe kuja katika sehemu ya kutoa heshima za mwisho. Maafisa itifaki, tafadhali naomba muwaongoze waheshimiwa mabalozi waliokuja kuungana nasi kutoa heshima za mwisho wafanye hivyo.
Amen. Amen. Ama kweli vizuri havidumu, Kazi ya Mola huwezi kulaumu, alipambana na wanaodhulumu, vita dhidi ya rushwa. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi, taifa zima.